Naitwa Anna Henga, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo tuko hapa Mbeya tukihitimisha mafunzo ya maafisa ustawi wa jamii nchini Tanzania, na mafunzo haya tumeyafanya katika mikoa 24 ya Tanzania. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwafikia maafisa ustawi wa jamii katika mikoa 24. Japo tumeyafanya kwa kanda, tulianza Arusha, tukaenda Kigoma, tukaenda Mwanza na sasa hivi tunahitimisha hapa Mbeya. Nia na madhumuni haya mafunzo ni kuwawezesha maafisa ustawi wa jamii kujua haki za mtoto, kwa tumejifunza sheria ya mtoto, lakini pia haki za wanawake na haki za watu wenye ulemavu. Makundi haya ndio maafisa ustawi wa jamii wanafanya nayo kazi sana kwa ukaribu. Lakini pia tuna mahakimu wametusaidia kuwafundisha masuala ya kwenda mahakamani, taratibu za kwenda mahakamani. Najua wanazifahamu, lakini kuwakumbusha na kuwapa taratibu mpya ambazo zimekuja chini ya sheria mpya ambazo zimetungwa. Haki za binadamu kwa miaka 3 mfululizo inaonyesha hali ya haki za watoto inakuwa mbaya zaidi, na matukio yanakuwa mengi, na ubaya sasa yanafanywa na watu ambao wana dhamana ya kuwalinda watoto. Unakuta ni mzazi, baba au mama au mama au baba wa kambo, unakuta mama mdogo, baba mdogo, unakuta mjomba ndo anafanya ulawiti kwa mtoto. Kwa hiyo ni matukio mengi, na hasa ulawiti. Hasa ulawiti kwa watoto wote wa kike na watoto wa kiume, watoto wa kike wanabakwa, watoto wa kiume wanalawitiwa. Kwa hiyo ni hali sio nzuri kwa kweli. Lakini hiki pia ndio kilichotusukuma sisi kufanya haya mafunzo pia, kwamba maafisa wa ustawi wa jamii watatusaidia kwenye ngazi za kata, kwenye ngazi za wilaya, kuzuia kabla matukio hayajatokea. Lakini yakitokea basi watusaidie kuibua haya maswala na kuyapeleka mahakamani na zile kesi ziweze kufika mwisho na wale watuhumiwa waweze kufikishwa katika magereza.
Yameletwa katika muda mwafaka na kwa watu sahihi, na tunaamini maafisa ustawi sisi ndo tumepewa jukumu la kusimamia hususan masuala yote yanayohusu maslahi ya watoto wetu. Tulikuwa tunafanya tu, lakini kwa sasa hivi baada ya mafunzo haya naamini sasa tuna uwezo mkubwa, tumeongeza kitu katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, kuboresha pale tulipokuwa. Najua tulikuwa tunafanya vizuri, lakini kwa haya mafunzo naamini tumejengewa uwezo wa kutosha kwenda kusimamia maslahi mapana ya mtoto. Tunajua sisi ndo tunaenda mahakamani kuwasemea watoto wetu, tumepewa hili jukumu. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kuona umuhimu. Kiukweli tunasema utendaji kazi, yani kila siku kuna mambo yanabadilika, hususan katika masuala ya sheria. Kila siku tunaona kuna maboresho yanafanyika. Kwa hiyo ulichojifunza juzi, leo, kesho kinaweza kawa tofauti.
Majina mimi ni David Mambea, ni afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya Bumbuli. Binafsi nimepata fursa hii kwa sababu kwanza ni kitu cha kwanza kwangu katika mafunzo haya ya mambo ya sheria ya mtoto na usimamizi wa kesi zao katika mahakama. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, naamini nitakaporudi katika halmashauri yangu basi nitashirikiana na mwenzangu ambaye yuko pale kwa ajili ya kusimamia hizi kesi za watoto. Ndio, katika halmashauri yangu binafsi kuna changamoto ambazo zipo. Kwa mfano pale mimi nilipo katika halmashauri yangu hakuna mahakama ambayo inasikiliza hizi kesi za watoto. Kwa hiyo tunachokifanya tunatoka sisi kule kwetu tunaenda Lushoto mjini, ambapo sasa na yenyewe Lushoto kule miundombinu kwa hali kama ya kwangu hivi kidogo ni changamoto. Kwa hiyo utakuta sasa mwenzangu mara nyingi ndio huwa anaenda kuhudhuria zile kesi. Kwa hiyo kwa kupata mafunzo kama haya na kujua nimekutana na watu wengine ambao wanashiriki mambo ya hizi, kwa mfano kama hii taasisi ya haki za binadamu na nini. Kwa hiyo tunaweza tukafanya mawasiliano wakaweza kuna kutusaidia na magari tunaweza kurekebisha miundombinu ambayo inaweza kuwa ambayo ni changamoto kule Lushoto.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.